SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Tuliangalia katika sehemu ya kwanza, tukasema fedha, maana yako ya fedha ama mtazamo wako juu ya fedha utaamua sana fedha inapokuwa mikononi mwako uitumie vipi. Na wengi sana waliuliza maswali juu ya sasa mimi najikuta naishiwa pesa katikati ya mwezi, au napata pesa nyingi zinaisha, au sijui namna ya kuandika budget. Kwa hiyo katika series za hii swala la elimu ya fedha tutakwenda kukava maeneo hayo. Lakini siku ya leo wewe ambaye unapata sasa fedha na hujui zinaenda wapi, ningetamani sana ufuate hizi funguo ambazo ninakwenda kushare. Kwanza, kitu cha kwanza lazima uwe na budget. Na budget sio concept ya Kiafrika, na ni concept ya kizungu ya wenzetu huko Western, yani sio concept ya Kiafrika, lakini ni kati ya kanuni ambazo ni za msingi katika masuala mazima ya fedha. Lakini mimi ushauri wangu, kitu cha kwanza au ushauri kwa ujumla wake, ishi chini ya unachokipata. Kwa kanuni yangu ya kwanza ama kanuni inaweza kukushauri ya fedha ni ishi chini ya unachokipata. Sasa swali utakuja kuniuliza, kwa sababu machinga hawezi kuandika bajeti kila siku kwa sababu anategemea mapato yake kwa kila siku, na tumetofautiana, wengine wanapata kwa wiki, wengine kwa siku, wengine kwa mwezi, kwa hiyo tunatofautiana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza kabisa ni ishi chini ya kile ambacho unakipata. Na sasa changamoto inakuja, mtu anamwambia ishi chini ya anachokipata, lakini hawezi kuishi chini ya anachokipata. Na moja ya sababu kubwa kwa nini hauwezi kuishi chini ya unachokipata, kwa sababu hujui kiasi gani unatumia. Kama unajua kiasi gani unatumia, ni rahisi sana kuishi chini ya unachokipata. Kwa hiyo zoezi la kwanza kabisa, kama unataka uchomoke katika hilo eneo la kuandika budget, cha kwanza kabisa chukua, fanya utafiti, chukua daftari, nunua daftari. Kama una simu, chukua simu. Anza kuandika leo tarehe 1. Kila matumizi yako leo, nimepanda daladala shilingi kadhaa, nimechukua kitu fulani kwa mangi shilingi kadhaa. Anza kuandika matumizi yako yote. Kwa hiyo kwa kwanza kuandika matumizi yako yote, mwisho wa siku, mwisho wa mwezi utajua ni kiasi gani umetumia. Kwa hiyo nikianza kuambia ishi chini ya unachokipata, itakuwa ni rahisi sana kwa sababu ushajua ni kiasi gani unatumia. Alafu ili kusimplify, unaweza ukasimplify katika maeneo manne, yani kurahisisha uandikaji wako. Unaweza ukatenga tu maeneo manne ya muhimu. Chakula, kwa hiyo unaweka sehemu ya chakula. Labda kitu kingine usafiri, kwa hiyo unaandika pale kwenye eneo la usafiri. Kitu kingine ambacho labda kinachukua hela yako labda ni mambo ya kodi, naandika labda kodi pale na matumizi ya nyumbani. Kitu cha nne labda kinachotumia ni vocha, kwa hiyo naweka kwenye list kuwa ni vocha. Kwa hiyo mwisho wa siku naanza kujua kabisa kwenye chakula natumia shilingi kadhaa, kwenye kula nje ya nyumbani natumia shilingi kadhaa, kwenye usafiri natumia shilingi kadhaa, kwenye simu na masuala mengineyo na emergency natumia kiasi kadhaa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa unajua pesa zako unazitumia vipi. Sasa kama umekwisha kujua unatumia pesa zako vipi, kanuni ni moja na nita introduce katika channel yangu ya Elias Patrick. Unaweza ukaingia pia ukiachana na channel hii ambayo unatizama video hii, lakini kuna channel yangu na unaweza ukaingia YouTube uka search Elias Patrick. Kuna episode au kuna series mpya inakuja inaitwa Kibubu cha Eli. Hicho Kibubu cha Eli tutakuwa tunajifunza kwa mapana na marefu masuala mazima ya fedha. Lakini kwa utangulizi sasa hivi anza kuandika kila kitu, yani jipe at least miezi mitatu, anza kujua unatumia shilingi ngapi. Kwa hiyo ukishajua unatumia shilingi ngapi, ni rahisi kuishi chini ya unachokipata. Na kwenye Kibubu cha Eli nitawapa tu kwa summary. Unachukua kwa mfano wewe ni mfanyakazi, ukitaka ujue unatakiwa uishi chini ya shilingi ngapi. Kwa hiyo kama wewe ni machinga wa kila siku unapata shilingi 10,000 na unatumia 15,000, maana yake una shoti ya shilingi 2,000 ambayo mwisho wa siku itakusababisha ukope, kwa sababu umeishi zaidi ya unachokipata. Kwa hiyo kama nimeshajua mimi kipato changu ni 10,000, lakini matumizi yangu kwa hiyo hayatakiwi yazidi 10,000, au yanatakiwa at least ya niwe na kaakiba ka shilingi 1,000 moja ya kuanzia nauli siku ya kesho. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa day to day, lakini kama ni mtu wa wiki, chukua kile unachokipata kwa wiki, alafu gawanya kwa siku 7. Kama wewe ni mtu wa siku 30, unalipwa 900,000, chukua 900,000 gawanya kwa siku 30, unajua kabisa okay, kama nalipa milioni 1, natakiwa kwa siku nisitumie zaidi ya 30,000. Kwa hiyo kama sitaki kutumia zaidi ya siku ambazo nimetumia zaidi nitacompensate na siku ambazo sikutumia sana. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuigawa fedha yako kwa staili hiyo. Na kwa sababu umeshajua maeneo yapi yanatumia hela nyingi, kwa hiyo katika episode ya tatu tutaangalia namna sasa ya kuanza kuandika budget, namna ya kuanza sasa kupeleka hela katika maeneo hayo, kwa sababu katika hatua hii ya pili umeshajua kabisa kitu fulani kinakula hela yangu, kitu fulani nikate hiki ili niongeze hiki, nikate hiki ili niongeze hiki. Kwa nini hela zetu zinaisha na hatujui? Kwa sababu moja tu, hatujui tunatumia kiasi gani. Hebu mtazamaji, na kama unaendelea kubarikiwa na video hii, usiache kusubscribe katika channel hii inayokuletea content nzuri namna hii, kwa sababu elimu hizi ni adimu sana, na naamini elimu hii itakwenda kukusaidia kukuchomoa kama unataka kuchomoka eneo hilo. Anza, jiwekee, nunua daftari, anza kila siku kuandika. Na kama una simu janja, kuna application nyingi, na moja application nimeitengeneza kwa watumiaji wa Google Play Store. Kwa muda mnaangalia video hii, naamini itategemea unaangalia lini, lakini kama unaangalia mwezi huu wa 10 2022, basi ukiingia Play Store unaweza ukapakua moja ya application nimetengeneza inaitwa Budget Yangu. Ni application ambayo unaweza kurekodi mapato na matumizi yako, income and expense. Kwa hiyo mwisho wa siku unaandika nimepata, inakupa ripoti ya umetumia kiasi gani na umepokea kiasi gani kwa siku. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutrack zile siku kama huwezi kutembea na notebook. Lakini kama una notepad kwenye simu yako pia unaweza ukaandika kama hutaki kutumia application. Tarehe 1 kitu fulani, tarehe 2 kitu fulani, tarehe 3 nimetumia vitu fulani. Kwa hiyo hata shilingi 200 kama ulipanda pantoni feri Kigamboni unaandika nilipanda. Kama ulimpa mtu sadaka 1000 unaandika. Kwa hiyo mwisho wa siku una track mahesabu yako yote. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo inakuja kurahisishia kuona pesa zako zinakwenda wapi. Sasa baada ya hapo ndo tunakuja kuangalia katika episode inayofuata swala zima la budget, namna ya kuandika budget. Natumaini katika video hii umejifunza kitu. Nakupa assignment moja na nitategemea niambie wewe katika comment njia ipi unadhani ni bora ambayo itakusaidia kutrack expenses zako, itakusaidia kujua fedha zako unazitumia vipi. Kwa hiyo katika episode hii, kati ya kitu tumejifunza cha muhimu, anza kujua matumizi yako ni yapi, ili ukishajua matumizi yako ni yapi ya iweze kukusaidia sasa katika episode ya tatu ambayo tunakwenda kuangalia namna ya kuanza kuandaa budget. Jina langu ni Elias Patrick, usiache kusubscribe katika channel hii na tukutane katika episode ya tatu. Cheers.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.